Mimi hapa mbele yenu ninaitwa Erasto Bwenge, mkurugenzi wa kikundi cha Bisheshe Banana Wine Group. Kikundi hiki kilianzishwa mwaka 1989. Tumefanya kikundi hiki kwa madhumuni ya kuendesha kilimo cha mnyororo wa thamani. Katika kuendesha shughuli zetu za mnyororo wa thamani, tuna miradi kama ifuatayo. Mradi wa kwanza, tuna mradi wa usindikaji wa ndizi za chakula ambazo tunazisindika zinazaa banana wine. Hiki kinywaji cha banana wine ni mkombozi kwa wanywaji vile vile na kwa wakulima. Wakulima hawa mnaowaona kwenye kikundi wanachukua ndizi kama kitu cha kuwazalishia mapato. Huko nyuma ndizi zilikuwa zinapatikana zinaoza mashambani, wala hazikuwa na biashara ya aina yoyote. Lakini kufikia sasa hivi ndizi zote tunazisindika hapa kwenye kikundi chetu, na tukishazisindika zinazaa pesa ndogo ya matumizi tunayoyahitaji kwenye miji yetu. Lakini mradi huo baada ya kukaa nao muda mfupi au mrefu kidogo, tumeona tubuni na miradi mingine ambayo itafanya kikundi chetu kiwe na kipato cha kuendesha kikundi. Mradi wa pili tunaoenda nao sasa hivi, tuna bata na kuku, nao wanatupatia kipato kutokana na mayai, na wanaohitaji kuku tunawauzia, na wanaohitaji bata tunawauzia, tunaingiza mfukoni. Lakini hata hivyo, katika mradi huo tumeona unatuletea kipato na tunafikiria kuupanua zaidi. Na tumeanzisha miradi hiyo kwa sababu ya utawala bora ambao umeingia sasa hivi. Huko nyuma tumeshindwa kuendesha miradi yetu kwa sababu hatukuwa na mahali pa kusemea. Lakini sasa hivi kulinganisha na utawala mzuri wa mama huyo, kwa kweli tunaona tutasonga mbele. Hapo tumefikiria na mradi mwingine ambao unaweza ukawavuta vijana tukawahusisha tukawaleta karibu, ni mradi wa useremala. Huu mradi wa useremala tunafikiria vijana wetu ambao watamaliza shule angalau wajiunge na kwenye kikundi chetu, wafanye useremala na wao wajipatie kipato. Na mradi huo sio wa mwisho, tuna mradi wa kilimo cha mnyororo wa thamani wa matunda kama migomba, kama maboora. Lakini kwenye mafanikio hapakosi matatizo au changamoto. Tunazo changamoto katika miradi yetu hii. Hatuna masoko ya uhakika, hatujayapata bado. Vile vile katika mipango yetu tunayoifanya sasa hivi, tunafikiria kwamba mapato kama tunaweza kuyapata, tufanye nini ili tuweze kujipatia kipato na kujiondolea umaskini. Tuna uhakika umaskini utatoka sasa, uliotukumba muda mrefu sana, kutokana na utawala mzuri, uongozi bora. Kama utakuwepo, tutafanya vizuri na vizuri zaidi. Changamoto nyingine, tuna changamoto ya upatikanaji wa vifaa ambavyo tunavitumia katika banana wine. Tuna changamoto ya chupa, vizibo, ceiling na packing nyingine ambazo tunahitaji tuwe nazo. Kama hatuna, kama hazipatikani kwa wilaya Karagwe, hakuna viwanda vinavyotutengenezea hivyo vifaa. Lakini tukipata hivyo vifaa, tuna uhakika tunaweza tukauza waini yetu Rwanda, Burundi, Uganda, Kenya, kila mara popote tunaweza kuuza waini yetu, kwa sababu waini yetu tunahakikisha kwamba iko nzuri na inapendwa na wengi. Sasa hivi ukiangalia soko tulilonalo ni la ndani la humu humu vijijini. Soko tulilonalo ni la wilayani hapa, mkoani hapa, vijiji jirani vinavyotuzunguka. Lakini kama tutaweza kufanya parking nzuri, tukapitia taratibu zote zinazotakiwa, tunaweza tukauza hata Rwanda, tunaweza tukauza hata Burundi, tunaweza tukauza hata Kenya, hata Nairobi, hata mara popote pale ambapo watatuhitaji. Ni kwa vile hatujajulikana kwamba Tunatengenezea wapi, tuko wapi, lakini tukijulikana na tukawa na vifaa vya kutosha, tuna uhakika kabisa kwamba uzalishaji wetu unaweza kupanuka na ukatuletea kipato. Hizi ni shughuli tulizoamua kuzifanya sisi wenyewe. Hatujapata msaada wowote na tujui tutapata namna gani, lakini bado tunatembelea mashirika mbalimbali. Kwa mfano tumetembelea miaka iliyopita tulikwenda WFP, au walituunga mkono. Tulitembelea shirika la TCRS, nao wametusaidia, wametuunga mkono. Tumepata taasisi za serikali ambazo ni Maruku Research, ambao kwa kweli wanatufanyia utafiti mzuri sana, wanatuonyesha tufanye nini na tulime namna gani na tulime mazao bora ya namna gani ambayo yatakuwa kwenye grade nzuri na kutuletea mapato. Ni mashirika machache tumeisha yapitia pitia, lakini tukisha pata mashirika ya kutosha, hasa watu wa utalii, nao tunategemea kwamba watatusaidia, hao watu watanua. Kama TANUA na wao watajua kwamba tuko wapi, wakatangaza mambo yetu, tunaweza tukapata masoko mazuri na tunaweza tukatatua changamoto tulizonazo. Kwa hiyo katika kikundi chetu cha Banana Wine tuna uhakika kama tutafanya vizuri na mambo yetu yakaingia kwenye mpango, tutapata kipato na tutapunguza umaskini. Lakini kikundi chetu vile vile kingepata wawekezaji wa kutusaidia au kutuwezesha, mradi wetu unaweza kupanuka kwa sababu una rasilimali zinazotokana na wakulima wenyewe. Vile vile tunatengeneza vitanda. Vijana wameanza kutengeneza vitanda vizuri, na wakihitaji watu wote waje wakanunue hapa vitanda. Kwa kuku tulionao bado ni wachache, tunafikiria kuzalisha sana ili tupunguze huu udumavu wa watoto. Watoto wale mayai ya kutosha na nyama nzuri, tutakuwa tumeondoa udumavu. Vile vile andazi tunazisafirisha, kwa vile tunasafirisha sehemu za Nyaishozi, sehemu za Bushangaro, sehemu za Murushaka, sehemu za Kayanga, bado watu wanaotuhitaji tunaweza tukawasogezea huduma hiyo, hasa shule ambazo tunasema shule zipate chakula shuleni. Wanunue andazi zetu, tutawapelekea kwenye shule zao waweze kununua andazi zetu. Ni nzuri katika matumizi ya chai ya asubuhi. Serikali tunaomba itusaidie sana kutuwezesha mradi wetu usiwe na vikwazo vya aina mbalimbali. Serikali wangetusaidia kutukopesha pesa. Sasa hivi wana mikopo wanayoitoa ni kwa ajili ya vijana, walemavu na makundi maalum ya wanawake. Lakini sisi unaona, ukiomba wanakuambia kwamba nyie sio sekta yetu. Sasa kama sisi sio sekta yetu, basi mabenki watusaidie kama CRDB, NMB au mabenki ya kilimo, kwa vile sisi tuko katika kilimo cha mnyororo wa thamani, basi na wao watusaidie mradi wetu uinuke, maana mtaji wetu bado ni mdogo, japo tuna rasilimali tunazozitumia kama ndizi na kila kitu. Vitu vingine tunavipata sisi wenyewe, lakini kama wanaweza wakatuwezesha kikundi chetu, tunaweza kuondokana na umaskini. Mtu ambaye anatuhitaji sisi, address yetu tunaitwa Bisheshe Banana Wine Group. Ukitaka kutupata vizuri, tutumie kwenye simu namba ya simu 0629 51 78 96. Ukipiga hapo utatupata.
Sisi kama Smart Coffee Day Tours ambao ndio wenye mradi wa kuitangaza na kuitangaza huduma yote inayopatikana mkoa wa Kagera kwa ajili ya kutangaza utalii mkoa wa Kagera, tunashukuru sana wanakikundi wote kwa pamoja, hata timu nzima ambayo tumekuja nayo, kameramani na timu nzima ya Megatune TV. Lakini pia tunaomba watazamaji wetu waendelee kutufuatia kupitia Megatune TV ile makala maarufu Kiswahili Mama Afrika. Kwa Kiswahili Mama Afrika itajihusisha na mambo yote hayo. Kwa hiyo tunawashukuru sana wana Bisheshe, tunaomba mjipige makofi tena. Asante.